Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa jina naitwa Winnie, nimetokea Kimara Korongo. Ninapenda kumshukuru Mungu wa babangu na Bisanga kwa kunisaidia kukamilisha ada yangu. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha afya KAM pale, nasomea pharmacy mwaka wa pili. Kwenye huu mwaka nilikuwa na changamoto kidogo ya kulipa ada. Mamangu alikuwa hana, yani nikisema hana nafikiri mnanielewa, hana kabisa. Jumapili ile iliyopita nafikiri ni ile iliyopita nilikuja hapa, niliwahi kwenye maombi. Nilikuja hapa kwa malengo mengine, lakini pia ile ilikuwa ni mojawapo. Tulisali na wenzangu. Nilipofika nyumbani usiku, ghafla tu nashangaa nimeshtuka, ninakuta missed call ya rafiki yake mama yangu, na sio kawaida yake kunipigia. Sina SMS, nilikuwa sina SMS wala dakika. Ikabidi nikae mpaka asubuhi nijiunge. Wa kwanza nikamtumia tena message yeye rafiki yake mama yangu, nikamwambia shikamoo mama. Kwa bahati mbaya hakunijibu. Ikabidi nimpigie mama yangu nimuulize kuna nini? Ndo akaniambia yeye mwenyewe alikuwa hajui, ni marafiki zake tu walijiorganize wakajichanga. Na ile simu alipokuwa ananipigia, alikuwa ananipigia aniulize account number ya chuo ili waingize hiyo ada. Kwa hiyo nilipoongea na mamangu akaniambia ada tayari imeshalipwa, na ilikuwa ni Jumatano nafikiri. Akaniambia niende nikachukue risiti zangu pale kwenye ofisi za Lacrome. Maana chuoni kwetu ukilipa tu bila kulipeleka risiti hawakubali, yani watakuwa na risiti mkononi. Kwa hiyo nikaenda kuzifuata na sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli.
Haleluya. Ulikuja asubuhi ukakaa, uliwahi maombi, si ndio? Maombi ya asubuhi. Kwa nini labda kilichokufanya wewe uwahi maombi siku hiyo? Ulikuwa na shida ya nini? Yaani unajua kuna mtu hawezi kuelewa unachosema kwamba nilikuja asubuhi na mapema nikaomba na wenzangu, na mwingine anafikiri ulikuja na wanafunzi wenzako. Hebu jaribu kufafanua hapo
Hiyo nilikuwa tu nimefupisha, nina historia ndefu, nikisema nielezee hapa yote.
kwa kifupi tu.
Hiyo wiki hapo nyuma kabla ya hiyo Jumapili iliyokuja, nilikuwa nimepitia changamoto nyingi sana. Sio tu huko chuoni, matangazo yanayotolewa. Kwa hiyo nilikuwa ni kama nimekata tamaa hivi. Lakini ile Jumamosi ilipofika, yani roho yangu tu ilikuwa inaniambia kesho usiache kwenda kanisani. Nenda kanisani, kule utapata amani. Na kweli nilipokuja tu hapa ile asubuhi, yani nilikuwa najiona kama vile nimebeba dunia yote natembea nao. Sina hiyo ada, sina chochote, lakini nilikuwa nahisi matatizo yangu yameisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Winnie, umerudi chuo na una furaha.
Nilikuwepo chuo tayari, sema nilikuwa sifanyi ile mitihani. Ilikuwa ikifika kipindi cha mitihani tunazuiliwa. Alafu niko kwenye semester ya nate. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia darasani najiona hii, sasa nafanya nini humu? Wenzangu wameshafanya, mimi sijafanya. Yaani nilikuwa najisikia vibaya. Lakini sasa hivi nina furaha.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Hapa nimeelezea tu kwa machache, lakini ningesema nielezee yote yaliyokuwa amenikuta, kila mtu angetoa machozi. Kwa hiyo huyu Mungu mnayetembea naye ni Mungu mwenye nguvu. Tena Mtembee ni kifua mbele mkiwa mnajiamini sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.